Karibu sana mtazamaji wa Promover TV. Mimi naitwa Eric Eudax Nego, unaweza kuniita hivyo. Niko na Jacktan Msafiri hapa, lakini kikubwa zaidi tutakwenda kuyafahamu baadhi ya mambo machache kuhusiana na jambo fulani ambalo tumeona ni vyema kukushirikisha na kuweza kulitambua. Lakini nikwambie tu kwa ufupi, ukisoma ule waraka wa Yakobo ile sura ya kwanza na mstari wa 27 inazungumzia habari ya dini iliyo safi, inawaangazia yatima na wajane, na baadhi ya watu wengi ama ni nukuu kidogo, kuna baadhi ya kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye aliwahi kuzungumza kwamba kuna baraka nne katika kufanikiwa na katika kuweza kupokea, na baadaye nitashare na wewe, lakini karibu sana Jacktan Msafiri uweze kuyaangazia yote.
Sawa. Mimi nashukuru sana Eric. Ya, nashukuru sana na ni jambo kubwa kweli kweli kama ambavyo umelieleza hapo. Na hata kwenye kichwa cha habari kwenye video hii, kwa yule ambaye anatazama bila shaka ameona kichwa cha habari kinazungumza nini.
Yep.
Ni kushiriki pamoja na sisi kwenye swala zima la kutoa zawadi kwa watu wasiojiweza.
Hapo hapo tuzungumzie hapo kidogo. Pengine mtu anaweza kasikia kutoa zawadi kwa watu wasiojiweza ama kushiriki baraka na mambo mengi yakaibuka hapa katikati. Kama Promover, ni nini hasa dhima hii imekuwa na inawalenga watu wa aina gani?
Okay. Hili ni jambo ambalo ni kwanza ni baraka kama tunavyofahamu kabisa, kwa wale ambao ni Wakristo wenzangu na hata dini nyingine, wote tunaamini kabisa kwamba kwenye kutoa ndipo ambapo kuna baraka, na kadri unavyotoa ndio unakuwa unabarikiwa zaidi.
Yep. Kwamba kuna baraka. Unazidi kubarikiwa.
Kwa hiyo jambo hili zima kuu ni utoaji, na utoaji huu tumeuita zawadi kwa sababu tunaelekea mwisho wa mwaka.
Okay.
Mwisho wa mwaka huwa watu wanapeana zawadi mbalimbali, watu wanafurahia, wanakula hivi vitu kama hivyo, lakini kuna ndugu zetu wengine ambao hawapati chakula, hawapati chakula, hawapati zawadi yoyote, na mwaka unaisha, wanawaza mwaka unaingia, tunaingia vipi?
Yep.
Lakini wakati huo wengine labda wanasaza, kuna chakula wanacho cha kutosha, wengine mpaka wanamwaga, kuna vitu wanazo, kuna nguo wanabadilisha, wanunue nguo mpya.
Yeah. Na wengine kwenye familia nyingine msimu huu wa sikukuu mtu hafurahii kwenda ibadani ama kutoka na familia bila nguo mpya.
Kabisa kabisa, iko hivyo. Kwa hiyo zima kuu ni kwamba tumetengeneza hiki kitu kwa ajili ya kuweza kutoa. Sisi kama sisi Promover TV pamoja na watu ambao wanatufuatilia na marafiki baadhi, tumekuwa na hilo wazo kwamba japokuwa ni taarifa ya muda mfupi hivi, lakini tuwe na wazo la kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao hawajiwezi.
Yeah.
Sasa hapa ndio kwenye swali lako umeuliza kwamba ni akina nani tumewagusa zaidi.
Watu wapi?
Walengwa ni wasiojiweza, yani wenye mahitaji kwa ufupi, wale watu wenye mahitaji. Mimi hapa pia naweza nikawa sijiwezi kwenye eneo fulani, na ndio maana huwa naenda naomba, hata wewe naweza nikakuomba kitu fulani.
Yeah.
Siwezi nikawa nimekamilika kwa kila kitu, lakini kuna wale ambao wana uhitaji mkubwa kuliko mimi.
Kwa kila kitu, yes.
Kwa hiyo tunawalenga wale watu ambao pia wana uhitaji.
Uhitaji, tunautamka uhitaji kama jambo ambalo pengine akipata kile kitu hahitaji tena kuwa na
Kitakuwa hahitaji tena. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tukiwapatia sio kwamba tulikuwa tumemaliza tatizo, lakini angalau kwenye amesogeza kwenye hitaji ambalo alikuwa analihitaji pale.
Amesogea kidogo.
Kwa kuna watu kama wajane, kuna watu kama vile yatima, ni makundi hayo pamoja na wazee, ni watu ambao tumewalenga sana.
Okay.
Kwa hiyo wajane, yatima na wazee ndio tumewaona kabisa kwamba ni watu ambao watakuwa na uhitaji wa hili jambo ambalo tunalifanya. Kwa hiyo baada ya kupata hili wazo tukasema kwamba tuwakumbuke hawa watu tunapoelekea mwisho wa mwaka, na wao pia angalau tukisherehekea mwisho wa mwaka nao pia tuwapatie zawadi kidogo. Kwa hiyo sisi kama sisi tulikuwa tumeandaa kidogo, lakini tukasema sasa hiki kidogo tulichonacho kwa nini tusiwashirikishe pia wale ambao wanafuatilia?
Pengine yule ambaye anafuatilia Promover TV naye anaweza akawa na kitu kidogo kwa ajili ya kutoa.
Cha kuweza kutoa. Sawa, Jacktan ni kama Promover sisi tumeamua kufanya hivi na tumeamua kuzungumza na watu ambao wanatutazama sasa hivi kuhusiana na hili.
Naam. Naam.
Maswali yanaweza kuwa mengi, naweza vipi kushiriki baraka hizi? Lakini jambo la pili, je, ni baraka gani naweza kushiriki? Pengine mimi nina nguo, lakini niko Tabora, ama niko Musoma, ama niko nje ya nchi. Na kama unavyojua marafiki wa Promover ama wafuatiliaji wako katika maeneo yote hapa duniani. Sasa utaratibu uko vipi wa mtu na mtu ambavyo anaweza kufanya?
Okay. Utaratibu ambao upo ni kwamba kwa kuwa hii imekuwa ni taarifa ya muda mfupi kidogo, tunavyozungumza leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2021.
Ndio.
Kwa hiyo tunaelekea mwisho wa mwaka hapa, 2022 ni kesho kutwa tu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuwa imekuwa ni kitu cha muda mfupi kuelekea mwisho wa mwaka, tumeona kwamba tuanze tu na mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo hili jambo tunalolizungumzia ni kwa ajili ya mkoa wa Mwanza.
Kwa ajili ya kuwapa wale watu wenye uhitaji.
Watu wenye uhitaji kwa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo jinsi ambavyo tutatoa ni kwamba watu mbalimbali ambao wana zawadi, sisi tunaita zawadi, wana zawadi kwa ajili ya watu wenye uhitaji na wako mkoa wa Mwanza, wanaweza wakaanza kuwasiliana na sisi kwa sababu tutawafikishia, na tayari tumeshakutana na baadhi ya hawa wahitaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya wahitaji ambao tumekwisha wapata na wengine tunaamini baada ya hii taarifa wataendelea kujitokeza, tutawafikia.
Wataendelea kuwepo.
Kwa hiyo kuna wahitaji ambao wako katika mkoa wa Mwanza ambao ndio kundi ambao tutaanza nalo, na Mwanza hapa itakuwa ni Mwanza mjini, lakini pia na wilaya moja ya Ukerewe.
Kerewe.
Kuna wilaya iko mkoa wa Mwanza inaitwa Ukerewe, tutafika huko pia kwa ajili ya kuweza kupatia kundi fulani la wahitaji.
Zawadi.
Kwa hiyo itaenda kwa mfumo huo kwamba tunaanzia Mwanza hapa.
Mwanza hapa. Okay.
Ndio. Kwa hiyo na nikirejea kwenye swali lako lingine kwamba vituo, watu wengine wako mbali, yuko Tabora, mwingine yuko Dar, yuko nje ya nchi, lakini amewiwa kufanya jambo kwa ajili ya wahitaji.
Kwa ajili.
Kituo kikubwa ni hapa Mwanza. Kwa hiyo ina maana kwa watu ambao wako mbali, kwa hizi siku chache wanaweza wakawasiliana na sisi kwa ajili ya kuweza kututumia.
Okay.
Unaona? Kwa tulikuwa tunahitaji sana vitu, yani zawadi, yani zawadi kama zawadi kwa ajili ya hawa wahitaji. Kwa hiyo watu ambao wako mbali wanaweza wakawasiliana na sisi tuone namna gani ya kuweza kufanya ili vitufikie.
Fanya.
Lakini kwa wale ambao wako mbali zaidi hadi nje ya nchi, naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ngumu kidogo kwa wao kuwasilisha vitu kama vitu, lakini pia wao wanaweza wakashiriki.
Lakini hata watu wa mkoa hapa ama mtu ambaye anaweza akaona kwamba mimi naweza nikatoa suruali yangu ama viatu vyangu, lakini naona kama si zawadi hii, lakini pengine labda Promover wanaweza kaona ule uhitaji wa watu ni zawadi kiasi gani ambacho wanahitaji. Kuna wengine ambao wana nguo, wana malazi, lakini hawana chakula. Na siwezi kujua wanatumia chakula kiasi gani ama wanahitaji chakula cha aina gani. Pengine hapa nilikuwa najaribu kuwaza namna gani watawasilisha fedha zao,
Sawa, na narejea pia kwenye swali lako lingine uliuliza pia kwamba ni aina gani ya zawadi.
gani ya zawadi hizo.
Kwa hiyo iko hivi, hivyo vitu kwanza kama nilivyoeleza kwamba tutavipokea kutoka maeneo mbalimbali, lakini iwapo kama mtu anaweza akashindwa kutoa kitu na ana fedha kwa ajili ya uhitaji, kwa sababu tumesema tunawagusa wahitaji na wahitaji wana mahitaji mbalimbali kama ulivyosema.
Okay. Mbalimbali.
Kwa hiyo inaweza isiwe ni kitu, lakini ikawa ni fedha kwa ajili ya kuweza kuwafikishia. Kwa hiyo pia hata kama mtu yuko mbali, kuna uwezekano wa kutuma fedha yake tukaijumuisha kwenye hili tukio la mwisho wa mwaka, zawadi kwa ajili ya hawa wahitaji.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inaweza isiwe kitu, lakini pia inaweza ikawa ni fedha. Kwa hiyo sasa nikija kwenye ni aina gani ya zawadi hizi, zawadi hasa ambayo tunazihitaji kama nilivyosema ni vitu mbalimbali, zawadi mbalimbali.
Ya zawadi ambazo tunatakiwa kuwapa.
Una nguo, una kiatu ni zawadi, una madaftari, una kitenge, una gunia la mpunga, watu inabidi wale wafurahi, vitu kama hivyo.
Ni zawadi. Zawadi kwa ajili ya wanafunzi. Zawadi. Yeah.
Kwa hiyo zawadi mbalimbali. Lakini pia kama unaosema pengine hivi vitu mimi sina, lakini nina fedha, Tunaruhusu pia kwamba unaweza ukatoa kiasi fulani kwa ajili ya hivyo vitu.
Ya kumpa.
Kwa hiyo ni zawadi mbalimbali ambazo inabidi kuziwasilisha, tunazikusanya kwa pamoja, alafu mwisho wa siku tunawakabidhi hawa watu ambao ni wahitaji, na mahitaji yako mengi. Ulikuwa unaniambia kuna mtu mmoja ni mzee, yeye kaunguliwa na nyumba yake, ni mama
Ni mama na familia.
ana familia
Hivi karibuni hii wiki hii nadhani hapa katikati aliunguliwa nyumba yake.
no.
Kwa hiyo ina maana kwenye sherehe za Christmas na Jumapili hakuwa kwenye mood nzuri kwa sababu ya changamoto kama hiyo.
Hapo no. Kwa hiyo kwa watu kama hao unaona mahitaji yanatofautiana tayari. Huyu huwezi ukampa madaftari yakamfaa, lakini ukituma 20,000 inaweza ikamsaidia kununua kitu, godoro hapo kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Ya mfano godoro na hivi karibuni hapa kanisani kwa baadhi ya kanisa ambalo wanaabudu, baadhi ya watu wameweza kutoa vitu kidogo kwa ajili ya kukidhi, lakini bado mwana Promover anaweza akafanya jambo kwa ajili ya kuweza kukidhi
Kwa hiyo kuna watu kama hao na zawadi ni mbalimbali kwa ajili ya swala hili.
mbalimbali. Okay. Mtazamaji, Biblia inasema kitu kimoja kizuri kwamba kila mtu na atende kwa kadri ambavyo moyo wake unaridhia. La Jacktan Msafiri ameweza kutugusia kuhusiana na vitu vingi ambavyo vipo vinavyohitajika kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi, ili unaweza ukafurahia pia kuingia mwaka mwingine 2022 kwa kutoa zawadi kwa ajili ya mtu mmoja ambaye yeye atafurahia na ataendelea kushangilia pia pamoja na wewe. Yapo mambo mengi ambayo ameyagusia. Kabla sijauliza namna gani ambavyo wewe mwenye fedha ama wewe mwenye zawadi huko mkoa wa Mwanza, jinsi gani ya kuweza kuiwasilisha zawadi na lini ambapo tunaweza kupeleka zawadi kwa ajili ya watu wengi, ni kusii tu kwamba unapotazama video hii jaribu pia kushare pia kwa wenzako wengi tu ambao watashiriki baraka hizi ili iwe ni baraka kwa ajili ya watu wote na kuweza kuwafikia. Pengine unaweza ukatazama video hii uko Mwanza na una mtu ambaye unaona kabisa Promover pamoja na marafiki wa Promover na watazamaji wa Promover wanaweza kumfikia, na wewe pia unaweza kuwasiliana na sisi na tukamfikia kama yuko Mwanza na Ukerewe kama ambavyo tumesema, kwa sababu ni muda mfupi hapa.
Ya, kabisa.
Tuanze na hapa Mwanza kwa maana ya Ilemela pamoja na Nyamagana na pamoja na Misungwi na maeneo mengi ya Mwanza.
Magana. Ya, kwa
Kwa hiyo Ukerewe, kwa nini tumeiweka Ukerewe? Pengine ni kwa sababu tunavuka pia kwa ajili hiyo.
tunavuka pia maji na
Jacktan, turudi kwako sasa tena kwa ajili ya kuweza kujua kabla hatujapata mawasiliano. Ili jambo ni muda mfupi, leo ni tarehe 27. Pengine litachukua muda gani mpaka tukamilishe? Alafu ni vipi ambavyo tunaweza kuwasilisha hizi na vituo ambavyo vinaweza kuwepo kwa watu ambao wanaweza kuleta zawadi kwa wapendwa wao?
Sawa. Kuanzia leo tarehe 27 mpaka tarehe 27 mwezi wa 12 kama tulivyoeleza, hii taarifa ndio tumeweza kuitoa. Tutaenda mpaka tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022.
Okay.
Yaani ni tarehe 3 Januari 2022 ndio itakuwa mwisho.
Na itakuwa ni siku ya Jumatatu.
Itakuwa ni Jumatatu. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba tutakuwa tumekwisha maliza zoezi lote la kukusanya zawadi na kuwapelekea wahitaji ndani ya huo muda wote.
Okay.
Kwa hiyo kituo ambacho kipo cha kwanza kama tulivyoeleza, tunaanza na mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo sisi ofisi zetu ziko Mwanza Igoma. Kwa watu wa Igoma wanaweza wakawasiliana na sisi jinsi ya kufika hapa wakaleta hizo zawadi zao.
Zawadi.
Lakini kwa watu ambao wako Mwanza kama tulivyoeleza hapa mjini, tunaweza tukawafikia. Mwingine hawezi kutuletea, lakini tunaweza tukamfikia. Wewe tueleze tu, mimi niko sehemu fulani, nina zawadi kwa ajili ya hawa wahitaji, naomba mje, tutakuja kwa ajili ya kuchukua.
Popote.
Kwa hiyo kama una zawadi na uko Mwanza huwezi kufika, ama uko sehemu ambayo ni mbali, ujue kwamba kituo chetu ni Mwanza Igoma. Kwa hiyo baada ya hapo tutazikusanya, tutaanza kuwagawia ndani ya kipindi hiki cha hizi siku, wiki hii, kwa ajili ya kuweza kukamilisha. Baada ya hapo tutakuwa tumelifunga hili zoezi.
Kwa hiyo ina maana tarehe 27 mtu mtazamaji anayeanza kutazama sasa hivi na kuendelea, yani kadri ambavyo umetazama video hii na umeiona na uhitaji ulipo na kuendelea, tunaweza kusema hivyo.
Na kuendelea. Na kuendelea kabisa kabisa.
Okay, labda pengine sasa mawasiliano, yuko mbali, anahitaji kujua mawasiliano ya namna gani anaweza kuleta zawadi zake, au mwingine yuko wapi, mwingine yuko nje ya nchi, mwingine ana, tunapokea vipi hizi pia?
Okay.
Jinsi ya kupokea zawadi pamoja na pesa kwa ajili ya hili jambo, kwa sababu tumeeleza kwamba nyingine ni zawadi za kushikika, za kubebeka, nyingine ni pesa ambazo unaweza ukatuma hata ukiwa mbali. Unaweza ukatumia nambari za simu ambazo ni namba mbili ambazo nimekuwa nikizitaja kwenye Promover TV. Namba ya kwanza ni ya Airtel Money.
Okay.
Kwa njia ya Airtel Money, na nyingine ni M-Pesa, Vodacom M-Pesa. Airtel Money ni kujumlisha 255 784 074 462, na Vodacom M-Pesa ni kujumlisha 255 766 294335. Na kwa urahisi zaidi zinapita hizo namba hapo kama unavyoziona.
Hapo chini utazitazama hapo.
Aha, hizo ndio namba ndio za mawasiliano na ndio namba za kutuma pesa na mchango wako, ama kwa lolote lile ambalo anaweza akatokea mtu pengine ana wazo zuri zaidi ya hili.
Okay. Nimesema kwa hiyo nimesahau, lakini nikasema kwamba anaweza katokea mtu akasema jamani, hapa Ukerewe ama hapa Ilemela ama hapa Misungwi ama hapa sehemu yoyote kwenye viunga vya jiji la Mwanza kuna mtu mmoja ambaye natazamia pia awe miongoni mwa watu ambao watapokea zawadi. Hizi namba zikusaidie kuweza kutuma kama mtazamaji.
Ya kabisa. Kwa hiyo ya
Unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi ama ukapiga simu kwa ajili hiyo.
Hata kwenye WhatsApp pia hizo namba zipo, na tukawasiliana kwa njia ya WhatsApp kwa wale ambao wako nje ya nchi, tukiwasiliana hapo itakuwa vizuri. Sisi tumeamua na tunasherehekea hivyo mwaka mpya.
Ni jambo kubwa.
Kwa hiyo unaweza ukashirikiana nasi kwenye sherehe, kusherehekea kwa ajili ya kuwapatia zawadi ndugu zetu, rafiki zetu wenye uhitaji mbalimbali.
Jacktan Msafiri, wakati tumesikia hili jambo na umesema tumeamua kama Promover kusherehekea pamoja na huyu ambaye anatutazama sasa hivi. Neno la mwisho ambalo naweza kusema pamoja na mtazamaji anayetazama sasa.
Neno la mwisho ni kwamba kama nilivyoeleza ni kitu ambacho kimekuwa ni cha muda mfupi, jambo kama la wiki tu hivi.
Naam.
Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaweza wakaona taarifa hii wakaona mbona ilikuwa ni muda mfupi sana. Niombe radhi tu kwa hilo, kwa sababu ni wazo ambao tumelipata tu la hivi karibuni, tukasema tushiriki vipi sikukuu hii, mwaka mpya hivi watu tunashiriki vipi, tukasema tufanye hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni muda mfupi sana, lakini pengine mwakani ama wakati wowote litakuwa ni endelevu hili jambo. Kwa hiyo hata kama hautashiriki kwenye zawadi hii, inaweza ikaja nyingine hivi karibuni, litakuwa ni endelevu kwa ajili ya kuendelea kutoa tu hizi zawadi.
Naam. Naam.
Sio jambo la muda mfupi, la mara moja.
Mara moja endelevu na lenye kuleta matokeo chanya.
Kwa hiyo litakuwa ni endelevu.
Na kwa ajili hii pia Jacktan, umeweza kuzungumza vizuri sana kwamba kama mtu ameweza kushindwa kwa mara hii ya kwanza ama zawadi hizi za msimu huu ambapo tunaanza mwaka mwingine 2022 aweze kushiriki tena baadaye, na ataendelea kupata updates mbalimbali hapa hapa ili aweze kushiriki.
Kwa hiyo Kabisa.
Na nini sasa ambacho tunaweza kumwambia sasa mtazamaji?
Nimwambie tu kwamba kuna baraka sana katika kutoa. Wakati mwingine tuna vitu ambavyo tunavyo ndani, tumekaa navyo hatujui tuvipeleke wapi. Una vitu vingi vya ziada unaweza ukavitumia hivyo kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanahitaji.
Kumpa
Inaweza isiwe kupitia sisi Promover, lakini kupitia hata ujumbe huu kuguse popote ulipo. Pengine unaweza ukashindwa kabisa kutufikia, lakini ukatoa tu kwa watu wengine. Hebu toa, tufanye kama zawadi hivyo. Yani mwisho wa mwaka huu ikukumbushe kwamba kuna watu wanaohitaji sana. Kwa hiyo hebu toa kwa ajili yao. Unaweza usilete kwetu, lakini hebu toa hata kwa watu wengine, na itakuwa baraka sana.
na iwe desturi pia.
Iwe desturi ya, usiwe na vitu vingi vya ziada ambavyo mwisho wa siku tunaviacha. Vitu vyote tunaviacha hapa duniani, na umeshindwa kutoa kitu kikubwa, basi hata kidogo ulichonacho kinaweza kikamfaa mtu.
Kwa ajili yani, Bishop Josephat Robert Magumba na msemo wake mmoja wanapenda kutumia kwamba chochote kisichotosha kama mbegu, kama chakula kifanye kama mbegu.
Sawa.
Inawezekana una koti moja, hili koti halinitoshi sasa, lakini acha nimpe mtu mmoja nilipande kama mbegu.
Halikutoshi sasa limebana.
Kuna makoti mengine mengi ambayo watu wanaweza kukubariki.
Ni kweli.
Shukrani sana Jacktan Msafiri, asante pia kwa wewe mtazamaji ambaye umetutazama.
Jacktan ameomba radhi, amesema lilikuwa ni jambo la muda mfupi kama wiki moja, lakini lenye baraka pia, mfupi lenye baraka.
Lakini litakuwa endelevu baadaye.
Kwa hiyo fanya jambo kwa ajili ya mtu mmoja kupata furaha, kupata zawadi ya mwaka huu ambao tunauanza 2022, na itakuwa ni baraka kubwa sana. Mimi naitwa Eric Audax kwa niaba ya Jacktan Msafiri, nikuambie tu umebarikiwa na endelea kutazama vipindi vingine vinavyofuata hapa hapa Promover TV. Shukrani sana.